Hello, my people. How are you? Yeah, it's today is Sunday. I feel so blessed. I thank God for the day. I've seen honored. I feel so honored by the grace of God. Na siwezi shindwa na kutaja ukuu wa Mungu ambao anaendelea kufanya kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kila siku kunapoamka ninaona uzuri na ukuu wake. Ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mtetezi, amekuwa akinitetea kwa kila kitu. Kama watu wameweza kusimama na kuni discourage, lakini kuna wale Mungu anaowatumia kuni encourage, and I'm proud of that. I really appreciate everyone who is encouraging me, even everyone who is discouraging me. Si eti siwaombei, naombea Mungu aweze kuguza moyo yenu ili muweze kubadilika, kwa sababu ninajua everything comes in time, na sitaongea kama as if sijui kweli mliatika. I know mliatika for long sana cause of me, na nataka kuappreciate kwa sababu pamoja na yote wengine wameshaanza kunielewa, lakini sio kwa nguvu zangu, najua ni kwa nguvu za Mungu. Kwa hivyo ninataka kuambia I'm not doing this because of Ayubu. In fact, nilisema nishapea Ayubu more time, akuwe na time yake vizuri tu, afikirie vizuri, achukue good decision, na I can't rush him afanye maamuzi yenye si mazuri, kwa sababu nilisema nishamuelewa venye alipitia, nilimpitishia, na siwezi laumu, yote ni kwa ajili yangu na mimi ndio nimemfanya apitie hayo. Kwa hivyo my people, those who are blaming me eti nafanya hivi ili Ayubu anione, no. Akili yangu haiko sahihi, nimetulia, nataka Mungu, natafuta Mungu kama vile nilivyosema. I love my God, I love you all people, na ninawapenda kwa ajili Mungu amenipa neema hiyo ya kuwapenda, na si eti niko na shida na nyinyi. I'm doing all this. Yeah, I'm doing all this cause of God. Kwa hivyo mimi sina shida na Ayubu, nishampea chance, anaweza oa akitaka. Mimi I'm waiting upon God. Kama anataka kumove on na maisha yake ako tayari. What is there is ata remain kwa my father of my kids, na mimi nita remain kwa mother of my kids. Na cha muhimu ni kutake care watoto waendelee kugrow kwa njia ya Mungu, na chenye nashukuru kwa sababu yeye aliweza kunisamehe. Kwa hivyo msamaha wake umechukua part kubwa, ni venye mtu hawezi akajua huo msamaha aliyosema alinisamehe, nilitosheka nao, na mimi nilisema nimempea time, akitaka kumove on na move, kwa sababu najua wakati wa Mungu unakuanga mwema. Me I'm proud of everything. Kama mnapoona, nashukuru Mungu kwa sababu ashaniumbia moyo mwingine safi na niko tayari kuishi ndani yake. Ya kufikiria, siwezi kimbilia mambo yote, siwezi kimbilia kitu chochote cha dunia kwa saa hii. Na please wenye wananichukulia negative, siko huko kabisa, nishatoka, wala mambo ya Boni tushamaliza, na sitaki story kabisa kuhusiana na eti hao watu, kwa sababu mpaka hapo nasema nimeona neema. Yeah, so kunijudge, usinijudge kwa sababu pia judgment it's for God, na just don't, usibebe dhambi yangu ukapatikana umeshabeba dhambi kwa kuongea mambo yenye sijafikiria, sijawaza, ukasema oh, huyu anafanya kwa ajili ya Ayubu. Do not judge me please. Achia Mungu, kwa sababu najua Mungu aliyeniumba alishanisamehe, na ndio maana unaona I'm happy, na ndio maana unaona kila wakati nataka tu kuwaongelesha, kwa sababu saa zingine ninasikia nisipoongea na nyinyi nina feel so down. So I'm trying to do this cause of God, na tafadhali msinijudge, ninawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki kwa kila step yote mnaochukua. Mungu anawapenda. Asanteni, mbarikiwe sana na mkuwe na Jumapili njema. Tunawapenda sana, mbarikiwe. Amen.